Land Rover Festival ni kitu cha kuvutia sana. Kwa hiyo nimeona nishiriki, niwe mmojawapo wa familia Land Rover.
Wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatangaza kwamba magari zaidi ya 1000 yatakutana pamoja, ni kitu ambacho ulikiamini kirahisi? Kama sivyo, nini ambacho kilikutatiza kwamba inawezekana si jambo ambalo linawezekana?
Sijawahi tatizika hata mara moja pale aliposema tu kwamba Land Rover Festival, kwa sababu najua Land Rover users wako wengi Tanzania. Ni kitu ambacho tulikosaga mtu wa kuweza kutukusanya pamoja, lakini mkuu wa mkoa wa Arusha ameweza kuja kutuweka pamoja, hapo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Na bila shaka kwa hapa tulipofika unaburudika, una enjoy, matarajio yanakwenda vile ambavyo ulitaraji mwanzoni.
Kabisa kabisa kabisa. Tuna enjoy sana na tunamshukuru mkuu, narudia tena kusema tunamshukuru mkuu wa mkoa kutuleta hapa pamoja.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri. Mtazamaji, ni baadhi tu hao ya washiriki kwa maana madereva ambao tuko nao kwenye Land Rover Festival 2024. Nizungumze na kaka pia. Kaka, habari, niambie unaitwa nani, umetokea wapi? Nini ambacho kimekusukuma kushiriki nasi kwenye Land Rover Festival?
Naitwa Boni Mosha, nimetokea Arusha mjini. Nimefurahishwa na Land Rover Festival kwa sababu inatupa historia ndefu, kwa maana ya kwamba ni magari ambayo ni ya zamani na magari ambayo ni ya kazi, na kwa kipindi kirefu hatukuweza kujua umuhimu wake, mpaka tumempata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametukumbusha, na naona watu wamehamasika kweli kweli, na tuko super, tunafurahi, tumefurahi sana.
Land Rover nyingi zinaonekana zilikuwa zimelala. Ya kwako ilikuwa rodi au umeifufua baada ya kusikia kuhusu Land Rover Festival?
Hapana, hii ya kwangu ilikuwa ni nzima. Lakini kama unavyojua ni gari ya zamani, haiwezi ikawa na performance kama zilivyo gari za sasa hivi. Mimi ni mpenzi wa Land Rover by nature, nina Defender na Land Rover za aina nyingine, lakini hii ni vintage, ni gari ya zamani, kwa hiyo unaitumia kwa wakati fulani fulani. Kwa hiyo ya kwangu ni nzima kabisa. Twende Cairo tunakwenda.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri. Mtazamaji, ni washiriki tu hao ambao tunazungumza nao na tutakwenda pia kuwasikiliza wengine wengi zaidi. Kaka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.